Kasirika. Jana naibu rais William Ruto alikasirika, alisema hapana, hatutazoeana, hatutabebana wana.
Na watu wengine wakamsuta, kuna wale walimuunga mkono. Nilikuwa nafuatilia hiyo wakati clip iliyokuwa mtandaoni.
Yes, sir.
Kuna wale walisema huu ni rais kweli na ana hasira hivi, huu ni rais anasomea watu hivi, haezi vumilia, hapana, hapana. Sasa ikafika sasa kamili Citizen TV katika taarifa za saa 1. So kitu ya kwanza mimi nilishangaa DP alikuwa anasomea nani? Wewe ungoje mkutano wako uje, lakini huu ni mkutano wangu, usikuja kupiga kelele kwa upanga wa mkutano.
Upange mkutano wako.
So nikashindwa, DP tu atasomea mama Mboga, kijana wa Nduthi. Sasa kumbe mheshimiwa yule Maina Njenga, yule mheshimiwa Maina Njenga kitambo akiongoza kundi la Mungiki, yule Maina Njenga, lakini baadaye akaja akawa mhubiri na kadhalika.
Oh yeah.
Kumbe ni yeye alikuwa hapo mbele ya DP na vijana. So wakati DP anajaribu kuhutubia, wanamzomea. Na unajua Maina Njenga inasemekana kisiasa yuko mrengo wa baba. So kumbe DP akakasirika, akamuona, akamwambia hapana.
Panga mkutano wako, si vizuri.
Hey.
Na by the way Ateya, tushasemaga hivi na tumesema mara si moja ndani ya JamboKenya. Kiongozi anapokuja katika eneo lako na hautaki ama haumpendi, usiende, usiende. Sio tu DP peke yake. Raila Amolo Odinga akija katika eneo lako na wewe you are not aligning yourself with anachokisema Raila Amolo Odinga, usiende, kaa nyumbani. Akija kiongozi mwingine, leo hii ni Najib Balala, leo hii ni Hassan Joho, amekuja katika eneo lako, amepanga mkutano wake, ametumia resources zake, ametumia hela zake, amekuja anataka kuzungumza na Wakenya, manake ana wafuasi pale.
Amepanga mkutano wake. Yes.
Kama wewe si mfuasi wake, usiende, kaa tu nyumbani,
Yaani mkutano ni wa ODM. Mfano sasa baba kuna Azimio Kasarani. Kama wewe ni UDA na hutaki kwenda kusikia mambo ya maazimio, wewe hutaki kufuata ajenda ya Azimio, kaa tu kwako, endelea na shughuli.
usiende kupiga kelele.
Lakini kuna nini, kuna umuhimu gani ati wewe watu wakiingia pale Kasarani, wewe umesimama hapo umesema UDA tosha, Ruto tosha, si utapigwa?
Hapana,
Si unakosa heshima hata wewe?
huko ni kukosa heshima. Lazima tuheshimu spaces za wengine. Kuna kitu inaitwa kuheshimu, tolerating each other katika ulimwengu wa leo.
Political tolerance.
Political tolerance, lazima tu tolerate each other.
Unajua
Mwache mtu kama hutaki hisia zake na hutaki sera zake, usiende, usiende.
kuna siku baba alienda, sijui ilikuwa Trans Nzoia. Vijana wengine pia wakampa baba hard time kuzungumza.
It's not so wrong.
Mpaka sasa baba anasema hapana jamani. Yani unaona kwamba ako desperate because unataka kuhutubia wale wanataka kusikiza, lakini kuna wengine tu wako hapo, wewe uko pale, Musalia ndio yako hapo.
It's so wrong.
Sasa wewe badala usikize Musalia ama uende Ruto, Musalia anajaribu kusema ANC UDA.
It is wrong. It is wrong. We will call a spade a spade.
Wakenya tujifunze.
Wakenya tuwe na political tolerance. Kama yule anayekuja katika eneo lako wewe haumtaki, usiende. Acha watakaoenda kule ni wale wanaompenda. Usiende kuharibu mkutano wa mwenzio, ama upange yako alivyosema DP.
Mwisho wa siku DP alikuwa na makosa kuwazomea hao waliokuwa wakimzomea.
Mwisho wa siku.
Hashtag Jambo.